Kutoka Murang'a sasa tuelekee hadi kaunti ya Nakuru ambapo serikali ya kaunti hii imeanzisha mchakato wa kuhifadhi data za kidijitali ili kusimamia vyema maendeleo ya jiji na matumizi ya ardhi ya kaunti kupitia idara ya makazi na maendeleo ya miji ambayo imeanza kuunda mfumo wa kielektroniki wa kusimamia data za ardhi ili kuimarisha ukuaji wa jiji la Nakuru. Mwanahabari wetu kutoka kaunti hii Chichi Josephine na uketo wa taarifa hii.
Katika azma ya kusimamia ipasavyo maendeleo ya miji na matumizi ya ardhi, serikali ya kaunti ya Nakuru kupitia idara ya makazi na maendeleo ya miji imeanza kuhifadhi taarifa za ardhi kwa mfumo wa kidijitali. Kulingana na afisa mkuu wa kaunti katika idara ya makazi na maendeleo ya miji Bwana Kamau Kuria, mfumo huo utatoa maelekezo thabiti na rahisi kwa kaunti ya Nakuru kufanya maamuzi sahihi kuhusu ukuzaji na udhibiti wa ardhi pamoja na uboreshaji wa mapato.
We will be able to integrate the issues of land management, development control, and the revenue optimization through this system of the e-LIMS, what we call the e-LIMS. So this becomes very timely for us as a government to be able to make decisions as we move along and also being ahead of development.
Kulingana naye, mchakato wa ukusanyaji wa data utaanza mara moja huku mradi wa majaribio katika kituo cha jiji la Nakuru ukitarajiwa kukamilika ifikapo Desemba.
In this, we are very grateful to have our key partner, FSD Kenya, who are funding this component for the next 1 year. We are hoping by December we should have a model working of the pilot, and that most likely will be Nakuru City, where we have every single land detail and improvement on the land in terms of the value capture for the entire of the Nakuru City before we go outside to the other municipalities.
Moses Kelo, afisa mkuu mtendaji wa Digitech Kenya, kampuni ya ushauri inayotekeleza ramani na ukusanyaji wa data, alisema lengo ni kuboresha rasilimali ndogo ya ardhi ili kuhudumia wakazi wanaoongezeka kila mara katika kaunti ya Nakuru.
Basically, what you are doing as Digitech is helping counties first acquire data, second, store that data in secure systems, and third, be in a position to access that data on need basis and use it for the benefit of the public in particular.
Chichi Josephine, TV47.